Simba hapa. Simba Turiani. Umeyakanyaga.
Na mtazamaji popote unaponitizama, nipo maeneo ya Turiani huku. Nimemfuata Halfan Kiangazi aka Simba wa Turiani, mwenyewe anakwambia Mungu mbele nyuma waganga 70. Nimemfuata huku tuweze kuzungumza naye kuelekea kwenye pambano lake kubwa kabisa la Homa ya SGR tarehe 26 Oktoba 2024 katika jiji kasoro Bahari Morogoro, ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Said Mussa. Na kwa namna moja ama nyingine nimekuja huku ili mradi niweze kumsikiliza Halfan Kiangazi pamoja na wadau wake wote kutokea huku Turiani. Wamemwandalia nini Mussa na wamemwandalia nini Watanzania kuelekea kwenye pambano hilo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera. Kufahamu, tungependa kujua majina yako matatu na pambano hili la Homa ya SGR umelipokeaje?
Kiukweli wangu pambano la Homa SGR nimelipokea, yani nimelipokea moto moto, tena nimelipokea vizuri. Mwanangu yuko wapi? Nimelipokea vizuri na pia nina sababu za kupigana pambano hili. Namuomba mwanangu. Mwanangu yuko wapi? Ipo sababu, maandalizi mazuri, pambano nimelipokea vizuri, limenikuta moto kwa sababu mimi ni baba wa majukumu, baba wa familia. Kwa hiyo nasema hivi, Mama Samia tunashukuru sana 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 kwa kutuona sisi mabondia. Jambo hili tumelipokea vizuri bila shaka yoyote, tena limenikuta nikiwa na shangwe za nguvu. Haina ushauri, haina kushauriwa, ni maamuzi.
Unaenda kucheza na mdogo wako tuseme Said Mussa kutokea pale Moro Town, umemwandalia nini?
Kwanza kwenye swala la mdogo wangu nafuta, ngumi haina umri. Ngumi haina umri, yule ni mtu mzima mwenzangu, ndio maana amekubali kupanda na mimi ulingoni. Ninachokisema Simba Turiani, kauli mbiu yangu ile ile. Said Mussa, nakwambia tena, Mungu mbele, nyuma waganga 70. Msiba wako uko mbele, labda usipande ulingoni.
Tuna mara ya mwisho tulicheza pale Morogoro dhidi ya Pasco kama sijakosea, na hatukufanya vizuri. Pengine unawaambia nini Wanaturiani kulingana na kile ambacho kimefanywa ama umekifanya na sasa hivi ambacho utaenda kukifanya?
Kiukweli makosa yalikuwa madogo kwa pambano lile la Pasco Manyota. Makosa yalikuwa madogo, na Kiangazi ni bondia kutoka Turiani, wilaya ya Mvomero, na kile vyote ubingwa lazima utakuja Mvomero tu.
Unamwambia nini Mama Samia Suluhu Hassan? Pengine pambano hili na lengo la kutoa support kwa kile ambacho amekifanya Mama Samia kutuletea reli ya SGR, ndio maana pambano nayo inaitwa Homa ya SGR, na vile vile ametia chochote kitu ama ameunga mkono kwenye hili pambano. Unamwambia nini Mama Samia?
Mama Samia aendelee kuongeza nguvu na pia aendelee kutufuatilia mabondia, hususani kama mimi bondia Kiangazi. Mimi nipo wilaya ya Mvomero na pia huku namiliki kiwanda cha Mtibwa Sugar. Ni kiwanda ambacho kinasapoti michezo. Kama kinaweza kusapoti timu ya mpira, basi naomba Mama Samia iangalie Mtibwa juu ya kusapoti mchezo wa ngumi dhidi ya Kiangazi. Hilo ndio langu kwa Mama Samia.
Kwa kumalizia hapa, anakutizama mpinzani wako Said Mussa, una lipi la kumwambia?
Said Mussa, wewe unafaa kupigana na mwanangu wa kwanza Kasmari, huyu unayemwona hapa. Mimi sio level zako. Cancel fight, bila hivyo nitakupiga nikuue. Kilo zako ni huyu Kasmari Kiangazi, sio mimi Alpha Kiangazi. Wewe unafaa kupigana na mtoto wa Kiangazi, sio Kiangazi.
Majina yako tumesikia hapo ni msemaji wa Halfan Kiangazi. Pengine msemaji, mpaka hivi sasa maandalizi kwa bondi yako tungependa kujua. Tuanze na majina.
Kwanza naitwa Thomas Peter Peter. Umeona mwili nyumba wenyewe msuli go down. Umeona mdogo wangu huyu nani Saidi sasa kaingia penyewe. Hapa mdogo wangu Saidi huyo sijui Saidi kaingia penyewe. Lile pambano la Tanzanite kipindi kile tulipata changamoto kidogo. Tumetajwa watu wa Ifakara wakati si watu wa Turiani wilaya Mvomero. Lakini mambo yote tisa nisiongee bila kumshukuru mama yangu Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Meja Samunyu, mkurugenzi wa bodi ya ngumi Tanzania.
Tunakushukuru sana kutupa tena pambano kwa awamu ya pili bila kutukatia tamaa. Haki ya mama na kuapia Saidi. Na kuapia Saidi. Hapa sasa penyewe. Hapa sasa penyewe. Mungu mmoja tunamtanguliza leo. Tarehe 26 mwezi wa 10 tunakuja na ganga 70 nyuma. Tunakuja kukua mdogo wangu. Haki ya tunakuja kuua. Kaseli pambano. Kaseli pambano.
Pengine watoto wa Morogoro pale mjini wanadai kuwa nyinyi hamsumbui, muendelee tu kuvuna miwa na kutengeneza sukari, ila ngumi hamwezi. Unawaambia nini?
Sukari ni madini meupe. Umeelewa? Wale watoto wa mjini sio watoto wa mjini. Morogoro sio mjini. Kwenye nani mjini ni Turiani. Huku ndo kila kitu, hewa safi, mazingira safi. Si unaona mwenye green house bwana. Yule dogo ameingia kwenyewe. Sasa kaingia penyewe. Hivi brother, ushaona Simba anapojeruhiwa? Uje kuona? Sasa tarehe 26 njoo. Tarehe 26 akimaliza raundi ya tatu nigeuke jinsia.
Yako matatu na nafasi yako kwa Halfan Kiangazi. Pengine safari hii tunakwendaje kwenye pambano kubwa kabisa la Homa ya SGR?
Mimi ni mdhamini mkuu wa bingwa wangu. Huyu ni bingwa wangu. Mimi ni mdhamini Facebook kampuni. Huyu ni bingwa wangu.
Majina?
Majina yangu naitwa Nasibu Facebook au Nasibu Urasa. Kwa jina la hapa najulikana Turiani mjini. Sio Morogoro mjini, Turiani mjini hapa. Morogoro ni hii Turiani. Unaona, Muhonda ndio kila kitu, Mtibwa ndio kila kitu. Muhonda chakula chote tunashiba. Mtibwa sukari yote. Hata unywe soda lazima iweke sukari. Kwa hiyo tunamwahidi sisi ni watu wa kula sana. Unaona bwana, wakula sukari sana. Atakufa hatumuoni, atakufa kama kinyago. Ni simba. Huyu ni simba mwenye njaa kali, ndio maana Kiangazi. Kiangazi hatujampa jina bure huyu. Tumemchagulia sisi wana Morogoro. Morogoro ni Turiani.
Tuanze na majina yako matatu, mnampandisha hapa Halfan Kiangazi. Tunakwendaje hiyo tarehe 26 mwezi wa 10? Tuanze na majina.
Bwana, naitwa Saidi Baraza Safari, mkazi wa Turiani. Huyu kayatimba, huyu kayakanyaga, huyu ndio mwenetu hapo mji huo huo. Magwarta sida kajenuza sida. Yemenda.
Maana yake nini kwa Kiswahili?
Na?
Maana yake nini kwa Kiswahili?
Yani hapo achomeki mtu, tutamtafuta hadi kwake. Huyu nani wanasema?
Saidi Musa.
Hatumjui huyu, tunamjua ni huyu, achomoki mtu.
Kwa matatu, wadau wa Turiani mnampeleka tena Halfan Kiangazi kwenye pambano kubwa kabisa la Homa ya SGR. Musa, mnaenda kumpa kitu gani? Mnampelekea sukari, mnampelekea kitu gani huko?
Yaani Musa Naitwa Asmani Matebe kutoka Manyinga Japanda.
Tuanze na majina.
770 Libya. Unaona kitambi naishi mjini hapa. Nasema hivi, huyu leo ameakanyaga. Yaani ameyatimba. Unajua kuyatimba? Yaani ukayatimba.
Ukimaanisha nini kama
Yaani hatoki mtu. Hatoki mtu, yani kayakanyaga.
raundi ya ngapi?
Mbili atoboi. Akitoboa anabadilika jinsia kama anasema meneja wetu. Mungu ni mmoja, waganga 70. Nimemaliza. Hatuna maneno mengi.
Shukrani. Tuanze na majina yako matatu, ukiwa kama kapteni bila shaka unampa kijana wako sparring, unampa na skills nyinginezo. Unadhani mpaka hivi sasa amefikia wapi?
Yaani kiukweli nabidi nimshukuru kwanza Mungu. Naitwa Neli Mwenyasi. Natokea kijiji cha Kilimanjaro Turiani. Kwa kweli yani nashukuru sana kwa bondia wetu Halfan Kiangazi. Ni bondia ambaye ni bondia wetu ambao ametukochi. Mimi nilikuwa kama kapteni wake. Kuna machampioni wenzangu wengi sana wapo hapa, tunampa support bondia wetu. Safari hii Saidi ameyakanyaga. Ameyakanyaga kabisa. Safari hii tunamuua mapema tu. Afikishe hata raundi ya 4. Nimemaliza.
Na mtazamaji popote unaponitizama, nilikuwa maeneo huku ya Turiani, nilimfuata Halfan Kiangazi ambaye ataenda kuchapa dhidi ya Saidi Musa kwenye pambano kubwa kabisa la Homa ya SGR tarehe 26 mwezi wa 10 2024. Umesikia hapo meneja yake na umemsikia Halfan mwenyewe akidai kuwa safari hiyo anaenda na Mungu mmoja nyuma waganga 70, huku wakidai kuwa akipoteza pambano hilo basi meneja pamoja na wadau wake watabadili jinsia. Ni maneno yao tu, mimi nimewafikishia. Tukutane hiyo tarehe 26 Oktoba.